Wakati unacheza kimbinu, unawazungumziaje?
Unajua kubadilisha mchezo depends na aina ya wachezaji ambao wako nje na wengine walioko ndani. Hao ni well professional, walimu ambao ni professional wanajua cha kufanya. And sometimes hata Gamondi au whoever Robertinho anaweza kafanya substitution ambayo ikawa si wema kwenye mchezo, kwa sababu always substitution ni gambling. Kwa nini nakwambia? Angalia kwa mfano kwenye game ya mwisho ya kubwa ambayo Simba alicheza, let's say tule mfano game ya Simba na performer wa Simba katika muda mwingi amekuwa ni Mzamiru, sio? But that game alikuwa flop. Why? The way unaamka hiyo siku, either game itakubali ama itakataa. Sio, unaelewa? So it's a matter of here. Wakati mwingine walimu tunawalaumu sana kwenye substitution. Walimu ndio wanakaa na wachezaji almost a week, wiki ya kwanza, wiki ya pili, hivyo mazoezini wako wote siku zote. Kwa anapompanga mchezaji anaamini kabisa alichokifanya katika training ndicho hicho. So tutawalaumu kwa sababu moja kwamba mchezaji kama hiyo plan haikumaterialize ndio tutakwenda kwenye lawama. Lakini mwisho wa siku wote wako sawa.
Tarajie dabi yenye magoli mengi.
Sidhani kutarajia dabi ya magoli mengi, sidhani kabisa. Always kwenye kipindi cha karibuni nadhani Simba alifunga Yanga goli 4, is it? Yeah, game ya mwisho ni goli 4, right? Na anayefunga goli 4 hujua upande wa pili kunakuwa kuna matatizo, eh? But kwenye kipindi hiki hakuna mtu mwenye matatizo hata mmoja. Watu wote wako, timu vilabu vyote viwili viko vina plan nzuri, setup iko nzuri sana. Kwa hiyo usitegemee aina magoli mengi kwenye mechi kubwa kama hii.
Sawa, kuna neno gani sasa kwa mashabiki? Maana tunaona hivi karibuni kuna tukio limetokea na wamepata kulizungumzia. Tunaenda katika dabi, moja mechi kubwa sana, kila mtu akihitaji alama tatu ili kwenda kujiimarisha kileleni. Labda mashabiki wazungumzie mchezo huu kwa kiasi gani, yaani unaenda salama na kurudi salama.
This is derby. Simba na Yanga ziliundwa kwa sababu ya kusaidiana kwenye shida na raha. Kwenye modern world imebadilika dunia yetu ya kisasa, kwenye umri wa vijana ambao wako sasa hivi wamebadilisha, imekuwa ni dabi ambayo ni ya vita. Of course football ni passion, najua kila mmoja anahitaji kuona mechi yake vizuri. Hata ukienda Argentina unakutana na derby moja inaitwa derby moja kama derby kubwa ya River Plate na Boca Juniors.
Kule nane tatu kule nane
Hizi rabsha huwa ni ndogo, lakini ambazo tunaziona huwa ni kubwa sana. So it's a passion. La msingi ni kuomba mashabiki kuona kwamba hizi timu ziliundwa kwa sababu ya kusaidizana. Vita ndani ya uwanja isihamie nje. Sio, naelewa vizuri. Vita ndani ya uwanja isihamie nje. Nje tubaki na mapenzi yetu, tushangilie kama kawaida kwa ustaarabu mkubwa. Tumeshaweza kuona dabi nyingine, kwa mfano Soweto dabi, mashabiki wanakaa pamoja, wanataniana na kila kitu, hakuna rabsha nyingine. So nadhani tujifunze hiyo. Hiyo ndio rai yangu.
Maestro hapo hapo kabla hujamaliza swali la mwisho. Simba anaingia kwenye mchezo wa dabi akiwa na takwimu za kuruhusu magoli kwenye hizi mechi za karibuni. Watu wengi wanafikiri labda itakuwa ni rahisi kwa Yanga kwenye mchezo wa kesho kutwa kuingia tu na kupata goli kwa sababu Simba amekuwa na utaratibu huo kuhusu goli kwenye mechi za karibuni. Inaweza kuwa ni rahisi kama watu wanavyofikiria.
Of course to me nasema kwamba ni not sio rahisi. Ukijiuliza swali kwamba wameruhusu magoli mangapi, ukiangalia idadi ya magoli wameruhusu mangapi ndio utajua kwamba mbona unasema wameruhusu goli gani? Mwisho wa siku it's a matter of unaposhinda unashinda goli ngapi? Unashinda goli 3, 3-1, 2-1, ndio ushashinda umepata alama 3, right? La msingi ni kurespect opponent ambaye unakutana naye. Sijui unaelewa vizuri. La msingi ni kumrespect opponent ambaye unakutana naye, kwa sababu naye he has a plan ambayo anakuja nayo ya kuweza kupata goli. Sio Simba au sio Yanga peke yake ambao hawataki kufungwa. Watafungwa hiyo. Umeelewa? So that's football.
Robertinho tangu aje Simba ameonekana kuwa master wa dabi. Amekuwa akizimudu dabi. Kuelekea kwenye dabi ya kesho kutwa bila kuwa na mwalimu mpya, mwalimu Gamondi ambaye Tanga pia aliondoka yeye akiwa master. Labda Gamondi anaweza kuwa na namna yoyote ya kuona namna gani anaweza akamaliza huu ubabe ambao ameonyesha Robertinho kwenye mechi kadhaa za dabi.
Of course possible. Ndio maana nakwambia depend on game approach, kwa sababu mwalimu anajua cha kufanya. Mwalimu Robertinho amefanya homework zake vizuri, hajapoteza mechi yoyote derby kama ambavyo unaweza kusema, lakini mwisho wa siku itategemea pia na hata hivyo wachezaji wa Simba wataamka vipi kuweza kuhakikisha kama kumpa mwalimu Robertinho mwendelezo huu. Lakini believe me, respect pia kwa mwalimu Gamondi, timu yake inacheza vizuri sana, kiukweli hajaweza.
Young Africans ikicheza hivi. Young Africans pamoja na kuwepo Mwalimu Nabi, timu ilicheza kwa ikiwa inacheza pasi nyingi za kutosha, basi pamoja na yote ujio wake watu tegemea kuweza kwa kuna vitu tofauti, but still timu imeendelea kuwa imechangamka zaidi, na nadhani moja kati ya sifa kubwa mlizokuwa nazo. Lakini lingine ambalo Mwalimu Gamondi kafaulu ni kuifanya timu iweze kupiga pressure opponent katika eneo lao muda mwingi wa mchezo. So to me naweza kusema kwamba moja kati ya mechi itakuwa ni mechi ngumu sana. I believe mechi hii itachezwa zaidi katikati mwa uwanja.